Niendelee kuwahimiza sana tufanye usafi mita 5. Kama kuna mtaro wa maji, tumepita kwenye nyumba moja hapo na viongozi, mtu ana nyumba yake ameweka geti vizuri, kuna mtaro wa maji ya mvua, nyasi zimeota. Huo sio ustaarabu. Sawa jamani, kuna mita 5 sehemu yako, kuna mtaro wa maji ya mvua, kuna barabara, fanya usafi. Huo ndio ustaarabu wenyewe, si ndio? Na tunajua sisi watu wa Dodoma ni watu wa ustaarabu, lakini tusiishie kwenye majumba, biashara zetu tufanye usafi. Wakina mama, wakina dada wote naona mko hapo, si ndio? Wengi ni wakina mama lishe, hakikisha unafanya usafi. Lakini tulishasema hivi, yaani kuwepo Dodoma makao makuu alafu ukakaa bila kuwa na choo ni aibu, si ndio? Wangapi ambao hawana vyoo? Hebu nyosha mikono. Wote tuna vyoo. Wote tuna vyoo eh? Yaani cha kwanza, ustaarabu wa kwanza, kabla ya kujenga nyumba uwe na choo, alafu mambo mengine yaendelee.
Zoezi hili linahamasisha kujua kwanza kaya maana yake nini kwenye masuala ya usafi. Mwenye nyumba, wapangaji wanatakiwa wasafishe mita 5 kutoka kwenye nyumba yao kwenda barabarani. Hiyo ni haki ya kwao wao kuisimamia kwa ajili ya usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira unaanza na wewe, alafu unamfuata mimi. Sasa sisi wananchi tusiwe kila siku tuonekane usafi wetu wa mazingira mpaka tushutulizwe, tusimamiwe. Hii ni kwa ajili yetu sisi. Tunasema tubadili mwenendo na tabia zetu kwenye mazingira na usafi wa kila siku, kwa sababu mtu ni afya. Tufanye kweli, tusibaki nyuma. Mazingira ni yetu sisi sote kwa pamoja.
Tunahamasika kufanya usafi kwa sababu kwanza mtu ni afya. Tunapofanya usafi kwa ajili ya kulinda mazingira yetu sisi wenyewe, tunakuta tuna watoto, kwa hiyo ni jambo jema la kujitokeza kufanya usafi. Kwanza kabisa katika mazingira ya nyumbani lazima mtu uweke usafi, usafishe mazingira. Hata mimi pia huwa najitahidi kufanya usafi. Hii yote ni kwa sababu ya kuweka mazingira kuwa nadhifu. Usipofanya usafi kwenye eneo lako, unawavuta wale wadudu wasogee, na pia wataingia kwenye nyumba. Kwa hiyo tufanye usafi. Vile vile kuna machupa, unakuta mtu anatupa chupa taka zile chafu. Kwa hiyo mtoto anaweza kapita ukakanyaga ukachomwa, kapata tetanus. Sasa kwa nini usisafishe mazingira yako kuepuka vyuma, vitu vyenye ncha kali vikaja vikakudhuru tena ukasababisha ukaenda hospitali. Usiposafisha eneo lako pakawa na majani mengi, kuna watu wengine wanakuwa sio wastaarabu, mwingine anaenda kujisaidia. Sasa akishajisaidia mabomba mengine yanapasuka pale pale, kunatokea mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu.
Hamasa yangu ya kushiriki ni kila Jumamosi huwa tunashiriki usafi wa mtaa wa Mwaja kufuatana na hali ya mazingira ambaye yako Dodoma, kwa ajili ya usafi, afya na maendeleo mengine, vipindupindu, magonjwa ya kuharisha, milipuko. Kwa hiyo ni kila Jumamosi sisi huwa tunajumuika kufanya usafi wa mtaa wa Mwaja. Ushauri wangu ni kweli tuhamasike kwa mtaa wote ambayo wa Mwaja, tufanye mazingira yao mazuri kufuatana na afya zetu, kwa ajili ya afya zetu.